Asante sana Spika, kwa viongozi wetu wa kanisa, kiongozi wetu wa chama cha Wiper na waumini wote. Praise God. Praise God again. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi ya Bwana na kwamba kwanza kabisa nitawakumbusha ile tumesema tutoe kwa kushukuru Mungu, na nataka kuwakumbusha ile namba ambayo mlikuwa mtume pesa, na sitapeana namba fake, ni 0728 395 359, na ukituma utaona jina inaitwa Kadenge. Sawa sawa. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa ili tuje tufanye kazi ya Bwana. Kwa majina naitwa Robert Mbui. Mimi niliingia bunge 2013 na kiongozi wa area hii ambaye alikuwa anaitwa Dan Kazungu akatuacha pale bunge akawa waziri. Kwa hivyo nimekuwa bunge kutoka hiyo wakati mpaka sasa. Na kwa sasa title yangu imebadilika jana. Juzi nilikuwa Deputy Minority Leader, lakini kutoka jana nimekuwa Deputy Majority Leader wa kitaifa. Na kwa hivyo mimi nafurahi kwamba hata kiongozi mmoja ametuambia ati sasa kutoka hii wiki tukirudi bunge hata speaker anastahili kutoka kwa Wiper, kwa sababu kama Azimio ndio majority, si tuende tupige kura tupitishe. Asante sana. Hapa nimefika hapa na sijawahi, hii joto imezidi. Unajua niliingia hapa nikaanza hata kutoa jasho, lakini naangalia nikafikiria pengine wale wanaishi hapa mmezoea hata mtoi jasho, mpaka Peter Pondo amesimama hapa, nikaona hata yeye jasho inatiririka. Nikajua kumbe hii shida ya jasho ni ya kila mahali. Lakini kuna historia umetupatia imenifurahisha kwamba kuna kiongozi alitoka huko pande za Mwingi ambaye alikuja hapa, Reverend Joseph Mbiti, na akabadilisha watu hapa sana na akawaleta kwa mambo ya Mungu. Na pia kuna viongozi wa kanisa hapa kadhaa wamesema waliokoka na sasa wanaeneza injili ya Bwana kutoka kwa viongozi ambao walitoka pande hiyo ya Mwingi. Leo tumekuja pia na kiongozi mwingine wa pande ya Mwingi ambaye pia analeta, si analeta maneno mazuri, si atakuja kubadilisha. Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu tumekuja tujenge kanisa, na nimesikia viongozi wamesema tuko na strategic plan ya miaka 5 na inahitaji pesa mingi sana. Lakini ukweli ni kwamba hawa waumini wakiwa wamewezeshwa wanaweza fanya hiyo kazi hata bila kuita mtu yeyote. Lakini ile shida tuko naye ni kwamba mifuko sasa haina chochote. Mifuko imefinywa kabisa kwa sababu ya mambo ya ushuru. Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na kuomba ndio hao watu waweze hata kujisaidia kujenga makanisa yao. Ukipata hiyo nafasi, ukiapishwa, tafadhali hii ushuru mingi tumewekelewa utuondolee, ndio tuweze kujenga makanisa yetu. Mimi niko na ombi moja, kwa sababu niko kwa kanisa. Mimi naomba tu viongozi reverends na viongozi wa kanisa mtuombee na muombee nchi yetu. Kumekuwa na vifo mingi, hata sio vifo, ni mauaji. Na mimi naomba muombe hii mauaji ya watoto ikwishe, mtuombee mauaji ya wanawake ikwishe, mtuombee hata mauaji ya mishahara pia ikwishe, ndio Kenya isonge na mbele. Tuko na viongozi wa chama cha Wiper. Ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Musili Mawathe, mbunge wa Embakasi South.
God is good and all the time, and that's his.